Majina naitwa Daudi Wangwe, ni diwani kutoka kata ya Ketare ndani ya halmashauri ya mji wa Tarime. Kwa siku ya leo tulikuwa na baraza la kawaida ambalo kimsingi ni baraza ambalo linaelekea mwisho, lakini vile vile tumebahatika kuwa na mkuu wetu wa wilaya Tarime ambaye ametoa ushauri wake kwetu sisi kama waheshimiwa madiwani juu ya dhana ya uwajibikaji. Kwa hiyo na mimi tumeipokea vizuri, ikiwemo mimi binafsi nimeipokea dhana hii, na kwa kweli kulingana na hali halisi ambayo mheshimiwa mkuu wa wilaya ameeleza, sisi kama waheshimiwa madiwani tunaenda kuwajibika vizuri katika utendaji, na tayari tulishaanza kuwajibika tangu 2025. Na kiujumla kwa kweli ukiangalia katika kata yangu tumefanya kazi kubwa. Upande wa miundombinu tumekuwa na daraja la Ntaburo ambalo kwa kweli halikuwepo tangu 2025 na ambalo limegharimu zaidi ya shilingi milioni 600 na kitu takriban milioni 700 ambazo serikali imetuletea. Lakini vile vile tulikuwa na barabara ya Mogabiri Nyaruana. Hii barabara imegharimu shilingi milioni 900. Sambamba na hapo kuna barabara nyingi ambazo zimelimwa. Kwa mfano kule Nkongore kuna barabara ya Msomba imefunguliwa, barabara ya Nkongore Isaac imefunguliwa, lakini tumefungua barabara nyingi na sasa hivi zinaendelea kukarabatiwa. Mimi nipende tu kuambia wananchi wangu kwamba wao watulivu, vipande vilivyobaki tunakuja kuvimalizia. Lakini sambamba na hapo kuna shughuli za afya ambapo kuna kituo cha afya cha Kibumae, ni kituo kipya kabisa ambacho serikali imetoa shilingi milioni 500 kwa ajili ya kituo hicho. Sambamba na hapo upande wa afya tuna zahanati ya Mugabiri. Kwa hiyo jumla ya fedha ambazo tumezipokea katika kata yetu ya Ketare ni takriban shilingi milioni 609. Naamini kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu ambayo kiujumla sisi ndani ya kata yetu tunapokuwa na miradi kuanzia mitaa yetu tunaipush kwenda kwenye kata, kwenye vikao vyetu vya UDC. Baada ya hapo tunapeleka katika vikao vikubwa vya bunge. Mbunge wetu Mikael Kembaki amekuwa ni msikivu. Mtu anaweza akamwangalia mbunge akaona ni mtu mpole, lakini ni mtendaji kazi kweli kweli. Tumeshiriki naye katika hatua zote hizi mpaka kufikia mafanikio ambayo leo mnayaona. Ni mafanikio ambayo yamefanywa kazi. Kiujumla mnaelewa kabisa kwamba miradi hii haiwezi kuja bila kuombwa. Kwa hiyo tumeshiriki. Miaka mitano iliyopita hapakuwepo na mradi wote ulioingia, lakini mwaka huu tangu 2025 tumepata miradi mingi kwa kushirikiana na wenyeviti wetu wa mitaa, Mheshimiwa Diwani Ngamia, lakini vile vile Mheshimiwa Mikael Kembaki ambaye hata upande wa michezo mnaona alivyoshiriki na ametoa zawadi nyingi kwa ajili ya michezo. Lakini vile vile alichonikosha nacho sana ni upande wa maji sasa. Yaani kwa awamu zote ambazo mimi nimekuwa tangu nimekuwa katika maisha yangu yote ndani ya kata yangu, tumekuwa tukiombewa maji ndani ya mji wetu wa Tarime, haikuwezekana kabisa. Lakini wakati huu wa awamu ya sita niseme tu kwamba kwa kweli tumepokea shilingi bilioni 134 na bahati nzuri tenki liko pale Mugabiri na limeshakamilika. Kwa hiyo nina hakika kwamba baada ya muda si mrefu wananchi wetu wanaenda kuoga maji ya kutoka juu na akina mama watapumzika na watafanya kazi zao za maendeleo bila kufikiria swala la maji. Kwa hiyo kiujumla sisi katika miradi yetu upande wa elimu kama nilivyoeleza, bilioni 2 zimeingia, tumepata shule mpya mbili, shule ya sekondari na shule ya primary ambayo ni shule ya Kedeni. Lakini zaidi ya hapo tunaenda kupokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya vifaa tehama ambavyo vinawekwa pale katika shule ya Mugabiri. Vile vile tumekuwa na shule ya chekechea madarasa mawili milioni 70 ziko pale. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie kwamba muendelee kutuamini, tuendelee kuleta mambo mazuri, lakini lililoko mbele yetu sasa, maana kiongozi lazima uangalie hapo ulipo unapokwenda. Sasa sisi hapa tuna mkakati. Nimshukuru sana Mheshimiwa Kembaki kwa hatua mbalimbali, lakini vile vile mshukuru mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wetu wa Mara, Kanali. Kwa kweli niseme tu kwamba kwa upande wa mlima Nkongore, ule mlima unaenda kurudi, na kuna mpango mkakati wa kuanzisha chuo kikuu pale, chuo cha sayansi na teknolojia. Ndugu zetu maprofesa, Profesa Wangwe na maprofesa wengine wamejiunga, madaktari, watu mbalimbali, wadau Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kupata kuanzisha chuo kikuu. Na utaangalia sasa kwenye kata yetu tuna tangu chekechea, unaenda primary school, sekondari, high school na chuo kikuu. Naamini kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu ambayo kiujumla sisi ndani ya kata yetu tunapokuwa na miradi kuanzia mitaa yetu tunaipush kwenda kwenye kata, kwenye vikao vyetu vya UDC. Baada ya hapo tunapeleka katika vikao vikubwa vya bunge. Mbunge wetu Mikael Kembaki amekuwa ni msikivu. Mtu anaweza akamwangalia mbunge akaona ni mtu mpole, lakini ni mtendaji kazi kweli kweli. Tumeshiriki naye katika hatua zote hizi mpaka kufikia mafanikio ambayo leo mnayaona ni mafanikio ambayo yamefanywa kazi. Kiujumla mnaelewa kabisa kwamba miradi hii haiwezi kuja bila kuombwa. Kwa hiyo tumeshiriki. Miaka mitano iliyopita hapakuwepo na mradi wote ulioingia, lakini mwaka huu tangu 2025 tumepata miradi mingi kwa kushirikiana na wenyeviti wetu wa mitaa, Mheshimiwa Diwani Ngamia, lakini vile vile Mheshimiwa Mikael Kembaki ambaye hata upande wa michezo mnaona alivyoshiriki na ametoa zawadi nyingi kwa ajili ya michezo. Lakini vile vile alichonikosha nacho sana ni upande wa maji sasa. Yaani kwa awamu zote ambazo mimi nimekuwa tangu nimekuwa katika maisha yangu yote ndani ya kata yangu, tumekuwa tukiombewa maji ndani ya mji wetu wa Tarime, haikuwezekana kabisa. Lakini wakati huu wa awamu ya sita niseme tu kwamba kwa kweli tumepokea shilingi bilioni 134 na bahati nzuri tenki liko pale Mugabiri na limeshakamilika. Kwa hiyo nina hakika kwamba baada ya muda si mrefu wananchi wetu wanaenda kuoga maji ya kutoka juu na akina mama watapumzika na watafanya kazi zao za maendeleo bila kufikiria swala la maji. Kwa hiyo kiujumla sisi katika miradi yetu upande wa elimu kama nilivyoeleza, bilioni 2 zimeingia, tumepata shule mpya mbili, shule ya sekondari na shule ya primary ambayo ni shule ya Kedeni. Lakini zaidi ya hapo tunaenda kupokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya vifaa tehama ambavyo vinawekwa pale katika shule ya Mugabiri. Vile vile tumekuwa na shule ya chekechea madarasa mawili milioni 70 ziko pale. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie kwamba muendelee kutuamini, tuendelee kuleta mambo mazuri, lakini lililoko mbele yetu sasa, maana kiongozi lazima uangalie hapo ulipo unapokwenda. Sasa sisi hapa tuna mkakati. Nimshukuru sana Mheshimiwa Kembaki kwa hatua mbalimbali, lakini vile vile mshukuru mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wetu wa Mara, Kanali. Kwa kweli niseme tu kwamba kwa upande wa mlima Nkongore, ule mlima unaenda kurudi na kuna mpango mkakati wa kuanzisha chuo kikuu pale, chuo cha sayansi na teknolojia. Ndugu zetu maprofesa, Profesa Wangwe na maprofesa wengine wamejiunga, madaktari, watu mbalimbali, wadau, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kupata kuanzisha chuo kikuu. Na utaangalia sasa kwenye kata yetu tuna tangu chekechea, unaenda primary school, sekondari, high school na chuo kikuu. Ndugu zangu, mambo mazuri yanakuja mbele yetu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.